Kubwa ni kwamba Simba walichelewa kufanya maamuzi ya mbinu kwamba FC Platinum walikuwa wanacheza wengi nyuma na wanakaa kwenye penalty box. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi sana uweze kutengeneza nafasi eneo lile. Kwa hiyo kilichotokea, nafikiri mwalimu alimwambia Konde Boy, kwa sababu ni mzuri sana kwenye kudrive mipira, na Chama wakawa na dribble. Wale jamaa ana hasira sana. Sasa wamejitoa mchezoni kwa sababu psychologically hawakuwa vizuri. Kwa hiyo wakawa nafikiria mwamuzi labda anawabeba Simba, kitu ambacho ilikuwa ni makosa sana kwenye levels kubwa kama hizi. Hutakiwi kucheza na referee, unatakiwa ucheze kwa mipango yako. Kwa hiyo akawaruhusu wao wanakimbia na wana drive mipira. Kwa hiyo foul zile zimewatoa mchezoni Platinum, kwa sababu Konde Boy there's no way unaweza kumzuia anapokuwa anakimbia na mpira kwenda mbele. Na akimbii kwenda pembeni, anakwenda deep kwenye penalty box, inaitwa central movement. Kwa hiyo ikawa ikawafanya walinzi wa Platinum wao wanakaa sana nyuma. Lakini kingine ni kwamba kulikuwa na uwiano mzuri sana kwenye fullbacks za Simba ambao walikuwa wanakwenda kwa wakati mmoja na wanarudi kwa wakati mmoja. Lakini Rally Bwalya alikuwa kwenye top form sana, ndiye alikuwa engine room ya Simba na ana uwezo wa kurelease mipira haraka. Lakini faida aliyokuwa nayo Rally Bwalya ni kwamba ni mzuri kucheza pasi fupi sana, mid range na long range. Kwa hiyo alikuwa na switch mipira muda mwingi sana. First half alifanya vile, lakini hapakuwa na utulivu. Bahati mbaya sana Simba ameshaathirika na pasi fupi fupi, lakini ambazo hazina mwendo. Lakini leo Chama, nadhani nilisema kwenye interview kabla ya mechi kwamba wanahitaji wote kushiriki kwenye matendo mawili makubwa yanayoamua matokeo, kwenye kuoffend na kudefend. Kuna wachezaji wengine ni wazuri timu ikiwa haina mpira, miongoni mwao ni Chama, lakini leo amebadilika. Nafikiri mwalimu amekuwa akimpigia sana kelele. Leo kuna muona anakuja deep nyuma mstari wa katikati kwenye option line, anajaribu kumba mipira. Kwa hiyo akatengeneza mwanya ama nafasi ndogo kati ya back line, tunaita supply line, Joshua Onyango na Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni, yeye anakaa anakuja jirani. Kwa hiyo wakawa wanaondoka kidogo wakiwa na mpira rafiki, wakijaribu kutengeneza speed juu kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo walikuwa wanacheza vizuri sana mita 25 mpaka 30 nje ya penalty box la wageni. Lakini otherwise second half pace ilikuwa ni ya juu sana. Na Platinum wamefungwa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya interchange of zone, interchange of rooms, lakini pia kwa sababu ya uwezo mzuri wa Konde Boy kudrive mipira non-stop akishirikiana na Chama.
Mbali na hizo tekniki ambazo alizitumia Sven, kipi ambacho kilichofanya Platinum hata huyu Chikwende ambao wengi walikuwa wakimhofia kupotea?
Of course wamecheza first half, ile first match ya kule dakika 90 zile. Mwalimu yote mzuri, normally kuna kitu kinaitwa performance psychoanalysis. Kwenye hiyo psychoanalysis unaangalia hawa jamaa wametufunga, ni wazuri wapi, ni wabovu wapi. Hata nyinyi mngekuwa mmeshinda Simba, lazima muangalie mko wiki wapi. Kwa mfano leo mechi ya leo hii, lazima mwalimu atakuwa amegundua ni wapi hakuwa mzuri, kiasi kwamba dakika 45 za kwanza zimekwenda kwa tabu sana mpaka ile penalty ilipokuja kupatikana. Kwa hiyo walijua engine room ambaye ana spearhead mashambulizi ya FC Platinum ni perfect na ni mtu mwenye kasi. Kwa hiyo kama utagundua leo namna walivyopanga viungo, system ya Simba leo ilikuwa ni 3-5-2. Viungo walikuwa wengi sana pale katikati. Kwa hiyo kulikuwa na watu wawili wanacheza na perfect kwa wakati mmoja. Na wale jamaa walichokifanya leo walimweka pembeni ili aweze kuwa anakimbia kutokea pembeni analifuata goli. Lakini sasa akaenda, bahati mbaya akaenda pembeni kwa Kapombe. Kapombe ambaye alikuwa anakaa naye mbali kama mita 3.5 hivi ili atoe nafasi ya kufanya marking ili wenzake waje nyuma. Kwa hiyo akawa anacheza collective au tunaita combined defense system, kitu ambacho kimefanya perfect asionekane. Kwa hiyo ndio kazi ya coaching, lazima uassess, ufanye planning, uingize watu kiwanjani kwa mbinu mbadala versus uwezo mzuri ama uwezo mbovu wa timu.